Hakika ndugu mwenyekiti, umoja wetu malengo yake kiukweli kabisa, kwanza tukizingatia leo ni kutimiza miaka miwili ya rais wetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan. Pigeni makofi mengi kumpongeza mama ndani ya uongozi wake. Lakini vile vile tuliona tuna haja wenye viti kukaa kwa pamoja sote, tukupongeze mwenyekiti na ndugu yetu, kaka yetu, mzee wetu Abbas Zuberi Mtemvu na MNEC wa mkoa wa Dar es Salaam. Nyinyi mmechaguliwa pamoja, kwa maana nzima ya mkoa wa Dar es Salaam upo chini yenu, kwa sababu ni wachaguliwa ndani ya mkoa huu. Hongereni sana. Lakini kubwa zaidi ni namna ambayo ya kutengeneza mahusiano. Mahusiano ya sisi wa viongozi wenye viti ndio viongozi kwenye makata yetu, lakini tutengeze mustakabali mzima wa viongozi hawa kila kata, angalau tukachea mambo ya kufahamiana, mambo ya kiutawala na mambo mengine mbalimbali. CCM oye! Lakini kubwa zaidi mahusiano tumeleta wigo mpana wa ambao leo ikiwezekana kwa idhini ya viongozi nyie, na tumesema mwenyekiti wa mkoa utabaki kuwa wewe, hakuna mwingine kwa wakati wa miaka 5. Na ndani ya umoja wetu sisi tutabaki kuwa waratibu na tutahama ikiwapendeza viongozi. Leo tupo Ilala, kesho tutakuwa Temeke, Kigamboni, Ubungo pamoja na Kawe. CCM oye! Katika swala lingine tulisema hapana, ndani ya umoja lazima tutengeze umoja wenye tija. Kuna namna ya kuweza kusaidiana. Kuna changamoto ambazo tunazo nyingi za kibinadamu, za kijamii. Inawezekana mtu akaumwa. Tukitengeneza umoja huu tunaweza tukasaidiana katika suala namna hiyo. Lakini kimpendeza Mungu, hata jambo la kuweza kusaidia labda kuanzisha kamradi kokote patapompendeza Mwenyezi Mungu na baraka zako mwenyekiti katika kikao hiki pamoja na itifaki yako ya mbele. Kiukweli kabisa, kwa fursa hiyo tukasema tuna haja kila kitu kuwaita viongozi wetu wa kimkoa ukiongozwa na kaka yetu mzee wetu Abbas Zuberi Mtemvu, na historia yenu tunayo ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Wewe pamoja na MNEC mmekuwa viongozi katika mkoa huu, kuna mengi mmeyafanya. Jukwaa hili hatuwezi kulizungumza tu hayo yote, lakini kwa kupitia itifaki hii tulisema lazima tutambue uwepo wenu na umoja wetu uwepo, kwa sababu ukisema mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam ni wewe, ingekuwa si vyema sisi tukutane hapa ukasikia wenye viti wamekaa. Hapana. Kwa heshima na taadhima ya kutoa sitofahamu zilizokuwepo, hayo ndio dhumuni ya malengo yetu ya sisi kukutana na kuendelea kukupongeza, na sisi tuseme tupo pamoja na wewe pamoja na timu yako yote katika namna ya kuweza kufanya mipango hii. Tunamfahamu kwa sisi tunatoka Ubungo, mwenyekiti wetu wa wilaya ya Ubungo tunamfahamu, ni mchapakazi kweli kweli, kasaidia watu katika mambo mbalimbali na anapenda umoja namna hii. Katusisitiza, ni kweli ni declare interest, katuambia nahitaji mambo ya namna hiyo, na ndio maana hata leo alipofika katika kikao hiki katupongeza na tumeona, na tunadhani viongozi wote wote ndani ya mkoa wa Dar es Salaam tutaiga mfano wa viongozi nyie. Mungu awabariki sana katika namna ya uongozi wenu, na pia Mungu ambariki Mheshimiwa Rais kwa kutimiza miaka miwili kwa kufanya kazi nzuri ndani ya nchi yetu ya Tanzania. CCM oye!
Ndugu mgeni rasmi, walioko mbele yako ni wenyeviti wa CCM mkoa kata zote 102. Naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya wenyeviti wote wa CCM mkoa wa Dar es Salaam kukushukuru kwa kutenga muda wako na kukubali kuwa mgeni rasmi katika kikao chetu hiki maalum. Pia tunapenda kukupongeza kwa kuchaguliwa kwa kishindo kuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wetu wa Dar es Salaam. Hongera sana mwenyekiti. Ndugu mgeni rasmi, majukumu ya jumla kwa viongozi wa CCM yameainishwa vizuri katika ibara ya katiba yetu ya CCM. Kwa sababu uchaguzi umekwisha, kazi ya kuziba nyufa na mgawanyiko iliyotokana na uchaguzi wetu tutaipa kipaumbele cha juu ili tupate utulivu utakaotupa fursa ya kujenga na kutekeleza mipango ya kujenga CCM na jumuiya zake. Tukumbuke rai ya wahenga iliyosema, yaliyopita si ndwele, tugange yaliyopo na yajayo. Ndugu mgeni rasmi, nia na dhumuni la mkutano huu maalum wa wenyeviti ni kama ifuatavyo: kujenga umoja, mshikamano, mahusiano kisiasa na kijamii miongoni mwa wenyeviti wa CCM kata za mkoa wa Dar es Salaam pamoja na viongozi wengine na wanachama kwa pamoja. Katika kutekeleza majukumu yetu ya kichama Kipindi hiki hadi mwaka 2027 pamoja na yafuatayo: kuimarishwa kwa mahusiano na serikali zetu za mitaa, madiwani, watendaji, wananchi, makundi ya kijamii kwa manufaa ya maendeleo ya mkoa wetu. Kutumia serikali zetu za mitaa kama kitovu cha kusukuma maendeleo na kuwezesha wananchi wetu kiuchumi, na kuendelea kulipa umuhimu suala la sanaa na michezo katika maeneo makuu, kuelimisha wanachama wetu na jamii kwa jumla katika kujenga afya, undugu na mshikamano. Ndugu mgeni rasmi, aidha katika kutekeleza sera za chama au panapotokea shughuli za kichama kushughulikia changamoto mbalimbali zinazokabili jamii zetu. Kuna tatizo moja ambalo hujitokeza mara kwa mara, ndugu mgeni rasmi. Kwa mfano, panapoandaliwa mikutano ya hadhara, uwepo wa wenyeviti wa CCM kata hautambuliwi na kwa kusababisha kuto kutengewa eneo mahususi kwa ajili yao kama ilivyo kwa viongozi wengine. Ndugu mgeni rasmi na mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam, ombi letu kwako ni kuomba kulisimamia hili kwa wasimamizi waandaaji wa shughuli zote za chama na serikali, kutambua uwepo wa wenyeviti wa CCM kata, kutengewa maeneo husika kama itifaki inavyojieleza. Ndugu mgeni rasmi, katika kutambua umuhimu wa kupanga na kutekeleza mikakati ya maendeleo ya chama, sisi wenyeviti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam katika kipindi hiki hadi 2027 tuko tayari kupokea maelekezo yako na tunakuahidi kushirikiana wewe mwenyekiti wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, tutakuwa watovu wa fadhila endapo tutahitimisha risala yetu bila kutoa tamko mahususi kuhusu mwenyekiti wetu mkuu wa CCM Taifa. Muktadha huo, tunaomba kuchukua nafasi hii kutamka ifuatayo. Sisi wenyeviti wa CCM kata zote za mkoa wa Dar es Salaam tunaungana na mwenyekiti wetu wa CCM mkoa wa Dar es Salaam kumpongeza mwenyekiti wetu wa CCM Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutimiza miaka miwili kuiongoza chama chetu na taifa kwa mafanikio makubwa, amani na utulivu. Tunaomba mwenyekiti, Mungu amjalie afya njema na hekima, aendelee kuliongoza taifa letu. Amin.
Makofi wenye viti wakati wakisalimiana.
Anduliani wanachama kumekucha.
Asante, asante, asante.
Hapa Karimjee. Hongereni sana. Sisi kama viongozi tunafarijika kwamba sasa tunatengeneza timu yenye umoja, upendo na mshikamano. Kwa hiyo lazima niwape salute na umoja huu uendelee kwa maslahi mapana na mustakabali na muktadha wa chama chetu cha Mapinduzi katika mkoa wa Dar es Salaam. Niwashukuru kwanza, niwapongeze kwa kuchaguliwa kuwa viongozi wa kata, na ndio kikao chetu cha kwanza kukutana. Lakini na sisi tuwapongeze na tuwashukuru sana kwa kuwa na imani na sisi. Na nyie ni wajumbe wa mkutano mkuu maalum wa uchaguzi uliofanyika pale Mawela. Tulikuwa tunajua tunashinda, lakini hatukuwa tunajua tunashinda kwa asilimia kubwa kama mliotupa. Tunawashukuru sana na asanteni sana. Na tuahidi tutafanya kazi na nyie, tutashikamana. Uchaguzi umekwisha. Kwenye uchaguzi kuna mambo mengi. Kuna kukataana, kuna kushutumiana, kuna kushambuliana. Mimi na Mtemvu tulikuwa tunatafuta, Mtemvu anatafuta wenyekiti, mimi natafuta uneki. Sie tumepata. Sasa sisi ndio tunatakiwa tuonyeshe njia ya kuleta umoja Dar es Salaam na kufuta makundi na kuijenga CCM Dar es Salaam na Dar es Salaam kuendelea kuwa ngome kuu ya Chama cha Mapinduzi. Tumelisi matawi yote yakiwa ya Chama cha Mapinduzi. Tumelisi Mitaa yote ikiwa wenye viti wake wote wa Chama cha Mapinduzi. Tumerithi madiwani 102 wa kata zote wakiwa wa Chama cha Mapinduzi. Tumerithi wabunge wa majimbo 10 wote wa Chama cha Mapinduzi. Kama tukuonyesha ushirikiano, umoja na mshikamano, tutapoteza yale yote ambayo yalianzishwa yalikuwa mazuri. Kwa hiyo niwaombe na niwatoe wasiwasi watu wote, sisi hatuna visasi. Sisi tunatafuta umoja, tunatafuta upendo, tunatafuta mshikamano. Kama tulikwazana, yale imekwisha, tusameane, tujenge CCM ya Dar es Salaam. Hapa nilikuwa nasikia hapa, ningekuwa natoa darasa tungekuwa na muda mrefu. Viongozi wetu wengi, wengine wamechaguliwa muda mrefu, wengine wameingia kati na wengine ndio viongozi kwa mara ya kwanza. Tuna wajibu na tumeshaliongelea kwenye kamati ya siasa. Lazima tushuke chini tutoe semina, watu wajue wajibu wao, watu wajue majukumu yao, watu wajue mipaka yao, watu wajue nini maana ya mahusiano. Tukizungumza hapa kuna mahali watu hawajui wajibu wao. Tukizungumza hapa watu hawajui majukumu yao, hawajui mipaka yao na hakuna mahusiano. Ukijua katiba na tukishaleta darasa la itikadi, mwenyekiti ni kiongozi mkubwa sana. Unasumbuliwa wapi na katibu wa kata? Unasumbuliwa wapi na katibu wa siasa na uenezi? Ukishaijua ile msimamizi mkuu, inaonekana what the meaning of msimamizi mkuu, watu wanawapa tabu. Katibu anaambiwa aitishe kikao, na hawezi akaitisha kikao kama hajashauriana na mwenye chama chake, na hicho kikao kinasimamiwa na mwenyekiti. Katibu mwenezi anakuwa mjumbe na wajumbe wengine wote wale, na unapewa tena nafasi. Mtu kama anakwenda kinyume na utaratibu, ukiangalia kanuni ya maadili, mwenyekiti una dhamana ya kumtoa mtu nje. Katibu hana hiyo dhamana. Lakini tunapokwenda kwenye uchaguzi, watu wakiwa 10 na 10, watu wakipiga kura watano na watano, mwenyekiti tena umepewa tena kura ya turufu, unapiga, sio katibu. Wapi katibu anakuwa mkubwa? Na mimi katika moja ya watu ambao nimetengeneza madarasa ya itikadi, mimi ndio nimewaibua kina Madenge, nimewaibua kina Sangalaza, nilikuwa katibu wa siasa na uenezi 2010. Tutakuja kutoa darasa kwa kila kiongozi, kila mtu kujua wajibu wake na majukumu yake. CCM oyee!
Sijawahi kusikia wenyeviti wa kata kufanya mkutano na kumpongeza mwenyekiti wa mkoa. Sijawahi kusikia. Sababu miaka ya nyuma tukitoka kwenye chaguzi tunatoka kwa vipande pande. Yule anayeshinda anawachukia wale waliopiga kura na wapiga kura wanamchukia aliyeshinda. Kwa hiyo tunatoka kwa makundi. Lakini safari hii Mungu ameleta heri zake. Hata wale ambao hawakumchagua Mtemvu wameungana na Mtemvu. Hii inaonyesha nini? Ukomavu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na hiki ndio tunachokitaka, sababu demokrasia lazima kutakuwa na makundi kwenye uchaguzi. Lazima. Ingekuwa hakuna makundi basi ingekuwa hakuna uchaguzi. Makundi lazima yawepo, makundi ya kistaarabu, makundi ya kukutaka au kukukutaka. Ukishinda makundi yote yanakuwa timu moja kwa maslahi mapana ya Chama cha Mapinduzi. Nakumbuka siku moja mneki wetu Gaddafi alikuwa anasema wameupokea mkoa, kata zote za Dar es Salaam wenye viti ni wa Chama cha Mapinduzi.
Na lazima kwa rehema za Mwenyezi Mungu tusaidiane na wenyeviti wetu wa mkoa na uongozi wetu wa mkoa kupambana kuhakikisha 2024 panapo majaliwa tunaweka wenyeviti wetu wote wa serikali ya mitaa kutoka Chama cha Mapinduzi. Halina mjadala, halina. Mmeona hapa siku za nyuma mitaa yetu ilichukuliwa na baadhi ya vyama vingine, huduma zilivyozorota na huduma ambazo zinatoka kwa ubaguzi. Lakini tukiwa na wenyeviti wetu, kuna chombo cha kuwadhibiti, kuna chombo cha kuwasimamia, kuna chombo cha maadili ambacho na wao wanajua nikikosea basi nitaitwa niende nikapewe onyo au adhabu. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mneki, sisi tuko na nyie na Mwenyezi Mungu yuko na sie. Hilo ndio kubwa. Niwapongeze wenyeviti kwa hatua hii ya kumkaribisha mwenyekiti wetu mpya kwenye mkoa kwa upenzi ambao mmeuonesha na mapenzi ambayo siku za nyuma kulikuwa hatuyaoni, lakini pole pole itatoka kwenye wenyeviti, itakuja kwenye makatibu, itakwenda mpaka chini kwenye jumuiya. Na Mtemvu na Mneki ni watu ambao rahimu, ni watu wasikivu, watu hawahitaji barua. Maana zamani ukimtaka mwenyekiti wa mkoa mpaka muandikie kwa itoke kwa katibu tawi iende kata, ikitoka kata ende wilayani. Hasa pale wilayani naye kama naye ana tatizo watu wa mkoa inaminywa. Unaba mwenyekiti ana shughuli, kumbe wala barua haijamfikia mwenyekiti. Kwa hiyo Mtemvu yeye simu tu na anajimudu mwenyewe. Kwa hiyo tunashukuru sana Mwenyezi Mungu tupatie mwenyekiti na mneki ambao wanaendana na mazingira ya Dar es Salaam. Najua hiki kipindi cha kuwasilisha ilani sasa, najua kata zingine zinafanya kwa Ilala. Sisi tumemaliza juzi, mwenyekiti wa mkoa wilaya Ilala tumemaliza kata zote, zimekamilisha taratibu za kanuni za Chama cha Mapinduzi kuwasilisha ilani ya mambo yalifanywa na serikali kwenye maeneo yetu yote. Alhamdulillah, tunashukuru na tunashukuru viongozi wetu wa mkoa kwa kushiriki na sisi kwa asilimia zaidi ya 90 kwenye takriban kata zote, na kata zile zingine ambazo hazijafanya na nyinyi malizeni, ili tukiingia kwenye uchaguzi basi tujue mapungufu yetu, changamoto zetu na mafanikio yetu. Ilani hizi zinasaidia kujua kilichofanywa, changamoto zilizokuwepo, tulikuwepo wapi, tuko wapi, tunakwenda wapi, ili tuweze kusaidia watakaosimama 2024 wapite kwa urahisi. Uchaguzi mpaka sasa hivi anaujua Mwenyezi Mungu. Mgombea ambaye tunaye wa urais ni mmoja, huyo tunamwombea uzima na afya na busara, ni mmoja. Tunasimama na Kamanda Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa madiwani, wabunge, wenye viti, hiyo Allahu yalamu, hata anajua Mwenyezi Mungu ndiye atakayepanga nani anayemtaka. Na usishindane na Mwenyezi Mungu, huwezi. We mbabaishe tu huyo unemtaka, akupe ganji, ganji kuona, ganji shika, lakini Mwenyezi Mungu ndiye atakayeweka anayemtaka kumweka. Kama ulaji wako uko kwenye winga, endelea na winga, we mdanganye tu, lakini Mungu kishampanga anayemtaka. Na ukipata shukuru Mungu, ukikosa shukuru Mungu. Mwenyezi Mungu anasema nikikupa shukuru mara moja, nikikunyima shukuru mara 10. Hujui nimekutoa, nimekuepusha na nini. Lakini sisi binadamu wabishi tu, mara wale rufaa na tena nakuja huyo wingi bwana, andika rufaa. Alafu nakwambia hivi bwana, rufaa haiendi vivi. Najua kule lazima kidogo tafuta hata milioni 2 Wasafishe mambo kule. Sasa yule mgombea mgeni maskini na Mungu anajua mambo yanakwenda vizuri. Mtu akaa anapiga picha ya kiongozi mkuu, bwana mambo huko tayari, ongeza mzigo. Wile. Kuna mdengereko hapo? Wako mdengereko? Yupo? Wile mundu inaitwa hiyo. CCM oye. Kwa hiyo Mawinga, endeleeni na kazi, hapo ndio riziki zenu zinapatikana humo, lakini mpangaji Mwenyezi Mungu.
Na tukitaka kufanikiwa lazima tuwe na umoja. Umoja. Lakini pale kwenye umoja tumesema kujenga umoja, mshikamano na mahusiano ya kisiasa, lakini na upendo. Kwenye ule umoja pale mshikamano, tungeongeza na upendo kama alivyoongea Mneki na wengine. Mara nyingi tukimaliza uchaguzi tunakuwa na makundi. Makundi yale mara nyingi hata mtu mnapendana sana, lakini baada ya uchaguzi mkajikuta kupendana kwenu kukapotea. Sasa ni kikubwa sisi wenye viti, twendeni tukarudishe umoja, mshikamano, mahusiano mema, ili ndio litatufanya tufanikiwe. Siamini kama haya hatukuyafanya kama uchaguzi wa 2024 kwetu utakuwa rahisi au wa 2025. Tuna nafasi kubwa sana kushinda, lakini hatuwezi kushinda wana CCM kama wenyewe kwa wenyewe hatupendani, hatuna umoja. Hii itatupa shida sana, itatupa shida. Na tunapita tunaona, tunapita tunaona kuna maeneo unapita unakuta kabisa umoja ni mkubwa, watu wameshikamana, watu wanapendana. Lakini kwingine unakuta mgogoro wa katibu na mwenyeviti nimeshaukuta maeneo kama matatu. Mgogoro kabisa. Mwenyekiti anazuiwa asiende kwenye vikao vya chini. Sasa mimi mfano, mimi huwezi kunizuia. Mimi huwezi kunizuia. Ukinizuia mimi unatafuta ugomvi na mimi. Kwa sababu watu walionichagua wananitaka, alafu wewe unanizuia. Inawezekana hiyo? Haiwezekani. Na kuna watu wakasema mwenyekiti anakwenda mpaka kwenye kata. Sasa nikawaambia mimi sio kwenye kata. Nikimaliza kwenye kata mimi nashuka kwenye matawi, nashuka kwenye mitaa, nakwenda kwenye vijiwe. Mimi ni mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam. Huwezi ukanipangia mahala pa kwenda. Nitakwenda maeneo yote. Na wewe mwenyekiti wa kata utakiwi kupangiwa mahala popote. Utaratibu wetu unaombwa. Mimi naombwa pale, nyinyi wote mlioniomba mnajua, mnaleta barua. Nikijua barua imefika, hata kama haijafika kwangu, mimi nitakwenda kule nakotakiwa niende. Wananchi wanakutaka, wanachama wanakutaka. Huwezi ukakaa ukasubiri taratibu nyingine zitakukuta, lakini mradi wewe unakwenda kwenye unapohitajika. Na mimi niwaombe msikae mkalalamika kwamba mnashindwa kwenda kwenye matawi yenu, kwenye vijiwe na maeneo mengine. Wewe mwenyekiti utakuwa hujui wajibu wako. Mama kawasomea katiba pale. Na mimi nikamuuliza mneki hapa, inawezekana kuna wenye vitu wengine hamna katiba, niwatafutie? Tuna wote tuseme ukweli. Kama kuna mtu hana hata kwa siri, basi mwambie waratibu hawa, mimi niwape katiba. Ukiisoma katiba inakutosheleza kuelezea majukumu yako. Na mimi nasema wenye viti, tusiogope kukitumikia chama hiki kwa ajili ya maneno ya mtu. Wale ambao Wanataka waone umeshindwa. Sasa ukikaa usubiri utashindwa kweli. Unakaaje wewe miaka 5 ofisini unakata 200, 102, kata zako hujazitembelea. Kazi yako ni nini? Kwa hiyo mimi nawaombe, Mneki kaongea sana juu ya utaratibu, tuendelee wala tusiwe na hofu, lakini tuongeze mshikamano, tuongeze mapenzi, umoja wetu ili tuende pamoja. Kuona tunapita pita ni kuleta hamasa, kuleta hamasa, tunafufua hamasa kwa ajili ya maandalizi ya mwakani na mwaka wa kesho kutwa. Lakini ushindi mkubwa wa mwakani mnao nyie kwenye uteuzi, kaka Osman, ushindi mnao nyie. Uteuzi wa mitaa sisi huku juu tunapiga maneno, lakini uteuzi wa kwenu nyie, wa kwenu nyie kwenye kata zenu, nyie ndio mnawajua. Sasa ukichagua mtu kwa kuwa shemeji yako, litakuwa la kwako hilo. Lakini mkichagua mtu madhubuti ambaye anakubalika na watu wanaokubalika, nyinyi mnawajua. Mtu anayekubalika akitembea tu barabarani, wewe tazama mtu anatoka nyumbani kwake, mfano anakwenda sokoni, basi hata njiani mle usikie hata watu wawili watatu wakamsalimia, Bwana Shabani habari, Bwana Josefu habari. Anatoka nyumbani mpaka sokoni, ananunua kitoweo, anarudi nyumbani, hana hata salamu barabarani. Huyu anakubalika? Hakubaliki. Lakini mtu anaokubalika akitoka tu nyumbani kwa atapata salamu upande wa kulia, upande wa kushoto, kila anavyokwenda anasalimiwa, anasalimiwa, anasalimiwa. Hao ndo watu wanakubalika. Kwa hiyo mwakani kuufanya uchaguzi uwe rahisi ni nyinyi. Nyinyi kutafuta watu wanaokubalika, ukiwa mwenyekiti na kamati yako ya siasa. Mimi nataka niwahakikishie, mkichagua watu wazuri kwenye kata, kwenye wilaya hakuna mtu atatia mkono. Nyinyi ndio mnawajua wale watu. Tukienda uchaguzi wa 2025, madiwani pale nyie ndio mnawajua. Kwa hiyo nyinyi mkishawapa baraka, wakifika wilayani watapata baraka, wakija mkoani watapata baraka. Msichague watu ikawa saa zote simu kwa mwenyekiti, kwa mneki, kwenye vitu wa wilaya, njooni mtusaidie, njooni mtusaidie. Lakini tunafanyaje sasa? Twendeni. Mimi nataka niwaambie tuko hapa, mkiona mbio zinazofanywa na Ilala, yani mpaka unasikia wivu. Sijui na wilaya nyingine sijapata taarifa, lakini mnasikia wivu. Bizena namuona sasa, maana mimi ninawapiga picha yangu, wakienda wazee wanawapiga picha wanarushia, wanashuka sasa. Ilala wameshamaliza kata, wamemaliza matawi, sasa wanashuka kwenye mashina. Kwa hiyo hayo ndio mambo ya kufanya wenye viti. Tukishafanya hivyo hatuwezi kushindwa. Tumefanya, serikali hii imefanya mambo makubwa hii miaka miwili ya Mheshimiwa Rais. Mambo ni makubwa makubwa. Nimetembea huko kwenye makata, unakuta yale mahospitali ya milioni 500, unakuta mashule ya ghorofa ya bilioni 1.2, makubwa, mambo yanapendeza kabisa. Ubungo bilioni 3, mwenyekiti ananiambia. Kwa hiyo tukishindwa sisi ni sisi wenye viti ndio tutapata lawama, sio watu wengine. Kwa hiyo msikubali, msikubali, msikubali lawama hii.